Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari ya Injili. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya juma la 14 la mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili ni kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 mstari wa 24 hadi wa 33. Na sasa tusikilize Injili. Yesu aliwafundisha mitume wake, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, sisi si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Yesu Kristo anatufundisha kitu kimoja katika somo hili na tafakari ya leo ni unyenyekevu. Tutafakari kuhusu unyenyekevu, kuhusu jinsi yeye mwenyewe alivyojinyenyekeza. Yesu Kristo aliyeingia katika hali ya ubinadamu, akachukua hali ya ubinadamu hadi kuchukua hali ya mtumwa mpaka kifo. Anatuambia hatuwezi kuwa zaidi yake. Sisi ambao ni wafuasi hatuwezi kuwa zaidi yake, lakini inatutosha sisi kuwa kama yeye. Inatutosha sisi kupata maumbile ya Yesu Kristo. Na anatuambia neno moja la msingi, msiogope. Neno kuogopa tulisikia mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo, ambapo wanadamu wa kwanza Adamu na Hawa walipotenda dhambi walijificha, walienda kujificha, na Mungu alipokuwa akiwatafuta akizunguka, alimuuliza Adamu, uko wapi? Akamwambia, nimejificha kwa sababu nimeogopa. Hili neno tulisikia kwa mara ya kwanza, hofu imeingia kwa wanadamu, na Yesu Kristo anakuja kuiondoa ile hofu. Anatuambia yeye anajali, yeye anatutunza, na anatoa mfano wa mashomoro. Ikiwa ndege wadogo hata wakifa wakianguka, Mungu anajua. Na je, ninyi kwa nini mwaogopa?
Kwa nini nyinyi muhangaika? Ni kwa sababu ya kukosa imani, ni kwa sababu ya yale ambayo yako gizani. Anakuja kutuondolea ile hofu ili tuweze kumtegemea, ili tuweze kumtegemea yeye kama Mungu, kama Baba yule anayetulisha. Atujalie unyenyekevu wa kuwa wanafunzi na atujalie maumbile itutoshe sisi kuwa kama yeye. Niliyowaletea tafakari hii mimi ni Padre Oscar Chinoya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.